Hao ni nyinyi ndio mnaenda kukanyaga mafuta na kupigwa viboko eti ni upako. Yaani mtu anacharazwa viboko eti ni upako, upako wa viboko. Anapakwa tope eti ni upako. Ninyi yaani imani yenu imevamiwa na huku kwenye ripoti nilikuwa naelezwa changamoto za imani kiimani, uelewa mdogo katika kulitegemeza kanisa, mwingiliano wa imani nyingine za kishirikina. Ushirikina utawateketeza na utawamaliza, na utitiri wa madhehebu mengine ya kirokore, barungi, sijui na watu wengine wanaitaje na kadhalika, au wanaovamia imani. Naomba mwe mnajifunza. Bahati mbaya sio kwa nini mnasahau pesa kuba kili mwebwabwa ngusuba rumura bangi. Mnakumbuka iliyotokea mwaka 2000 kule Kanungu, Kabare, Joseph Kibwetere. Mnakumbuka? Wengine walikuwa jazaliwa, watu waliokuwa wamesubiri mwisho wa dunia mwaka 2000, watu wameuza mali na kila kitu kusudi sio wanunue mbingu. Mwaka 2000 ukafika tarehe 1 Januari, hakuna kilichobadilika. Hao wakaendelea kumsonga kwamba tunaomba dunia tuone kiama. Akasema kama mnaona kiama ndio hapa nimeandika kwenye barua ya kichungaji kuhusu changamoto za imani, utitiri wa madhehebu, uchwara yanayoibuka kila kukicha kama uyoga. Baadhi ya waamini wanaasi Ukatoliki na kwenda madhehebu mengine ili kufanyiwa miujiza, kuombewa, na wapendi kujiombea wenyewe na kujumuika na wenzao katika sala. Ushiriki hafifu katika maisha ya sakramenti na hasa sakramenti za kitubio, Ekaristi, kipaimara, ndoa na mpako wa wagonjwa. Na wahenga walisema, Mungu nisaidie, lakini nawe changia nguvu zako. Mungu njuna nagawe utaileo. Kumbuka kisa cha Joseph Kibwetere wa Kanungu, Kabare, Uganda, na umati wa waamini aliyoteketeza kwa moto tarehe 17 Machi 2000. Pia unaweza kusoma kwenye mitandao The Great Disappointment na kitabu cha Peter Manjonde, Cheche za Uasi. Na wenye Google au mitandao mnaweza kugoogle mkaangalia Joseph Kibwetere. Mitandao inatusaidia ikawakumbusha jinsi maelfu yalivyoteketezwa. Na juzi Kenya na alitokea bwana mmoja anajiita nani, ambaye alikuwa anawaambia watu wafunge kusudi Mackenzie kusudi waende wamwone Mungu haraka. Wamevumbua makaburi mangapi yenye wafu waliozikwa zaidi ya
127.
Ni zaidi kwenye zaidi ya 400 au 500 huko aliyokuwa wanakufa nazika
Ndani ya mashimo makubwa.
Ndani ya mashimo makubwa, mandaki makubwa. Kumbe nataka wafunge wafe aweze kuchukua viungo vyao. Kwa mfano figo nini, ndiye kanalenga hapo. Na baadaye serikali ikamfunga. Na juzi alikuwa ametangaza amekuja Tanzania Mwanza kusudi waombewe wapate mpako. Watu wanamiminika, hawakumbuki aliyofanya kule na amezuiwa. Na mwingine yuko anajiita Mungu hapo Mwanza. Nani huyo mama? Zumaridi mama anajiita Mungu. Watu wanakwenda huko eti Mungu. Na mwingine anasema kwamba anafufua wafu, watu wanaenda ufuo na uzima.
Wanaenda huko. Namshukuru sana Mheshimiwa sana Rais wetu Paul Kagame ambaye alitoa utaratibu kwamba mtu ambaye anatangaza kwamba anafufua wafu kabla ya kupewa kibali apelekwe mochwari kwanza, afue wale waliko mochwari, aanzie huko, tumpe kibali cha kuendelea kutangaza dini yake, au anaishia gerezani. Sijui kwa nini serikali yetu inachezea masuala ya imani, hata kama kuna uhuru wa kuabudu, lakini wasiuchezee uhuru wa kuabudu. Serikali inapaswa kusimamia hilo. Hii inavuruga ya amani ya nchi. Mtu anahubiri eti imani ya Kikristo, lakini hana cheti, hajasomea kokote, na hajulikani nani alimpa uchungaji na anawajibika kwa nani katika dini yake hiyo. Naomba serikali isimamie jambo hili, tusichezee imani. Huo sio uhuru, ndio wazungu wanaita license, kuchezea mama wa masuala ya dini. Tafadhali jambo hili lisimamiwe.